Kuna mbingu ya kwanza na ya pili, kuna mbingu ya tatu na ya nne, kuna mbingu ya tano na ya sita, na mbingu ya saba iko peke yake. Hii mbingu ya saba ndipo tunapoishi sisi. Kwa nini iko peke yake? Ndio mbingu mpya. Yaani huyu na huyu wamewazaa hawa, hawa wakawazaa hawa, huyu ndiye amezaliwa hajapata mwenzake. Ndio mbingu tunakaa sisi. Somo gumu sana, muwe makini sana. Ndani ya hii mbingu tunayokaa sisi, nataka nitoe hapa tukaifafanue vizuri, ambayo iko kwenye tumbo la hii mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya mbingu. Nataka tuitoe. Na haya mazingira ndiyo yana vimelea ambayo ndivyo hivyo vimea, majani, nini, mawe, maji, nini, yaani kila kitu ambacho ni chakula cha mbingu ziko nje ya mbingu. Yaani kuna maisha mengine nje ya mbingu na sio mbinguni. Ni kwa ajili ya kiumbe mbingu mwenyewe, ili aweze kujiridhisha kwa ya kwake. Kama sisi watu, nje na sisi watu kuna mazingira, na ndio yanatufanya tuweze kuishi. Tunaenda kuchota maji tunakunywa, yako nje na sisi. Tunaenda kulima chakula huko mashambani, tunavuna, tunakula, yako nje na sisi. Kwa hiyo hii mifumo ya mbingu, nje na mbingu kuna mazingira mengine ambayo yanaifanya mbingu iweze kuendelea kuishi. Tunaitoa mbingu moja ambayo tunakaa, niwaoneshe ilivyo, na ni hii hapa ambayo iko peke yake katika maeneo haya. Tukishaitoa hiyo mbingu itaenda kutuelewesha vitu vingi sana. Nitakuwa natumia mfumo duara ili tuweze kwenda vizuri. Hii ndiyo mbingu tunayoishi. Ndani ya hii mbingu tunayoishi kuna sayari 9 ambazo na zingine bado hazijabainika, lakini tunazozijua hizo ni 9. Ndani ya hii mbingu ya kwetu pana sayari 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Katika hizi sayari 9 zilizo ndani ya tumbo la mbingu, hizi sayari pia na zenyewe zina maisha yake. Zinaishi, zinakula, zinakunywa, zina haja zake. Si kama naeleweka? Zina haja zake. Maana yake zinaenda chooni, zinafanya nini, zinaugua, zinajitibu, hivyo. Ndani ya hizi sayari sisi tuko kwenye sayari ya dunia ambayo ni hii hapa, nitaishare. Hii hapa ndio sayari sisi tupo. Sisi viumbe watu na wanyama tunaowaona kila siku. Tupo ndani ya sayari dunia, ila ndani ya mbingu ambayo mbingu imebeba sayari karibia 9 na kuendelea. Kuna vitu vidogodogo hapa vinavyoonekana, ndio hizo sayari za mbali zaidi ambazo ni nyota na nani nyingine ndio zinaonekana kwa mbali zaidi. Sasa katika hii sayari ya dunia kuna mabara. Tumetimiza mabara mangapi? Mabara 7. Wakati nafundisha lile somo la mabara, mwanzo dunia ilikuwa ni moja, ardhi moja, kinaitwaje? Pangea. Na wakati huo bahari ilikuwa ni moja, kinatumikaje? Panzayasa. Baadaye ikagawanyika sayari mbili, sayari moja ikawa na jina lake na sayari nyingine ikawa na jina lake, ikiwemo tulisema sayari gani? Gondwana na ipi, ambazo hizo sayari mbili baadaye pia zikagawanyika zikafika mpaka 7. Ndiyo maisha yenyewe ambayo yanatendeka ndani ya dunia katika hizo sayari. Nazo pia zina mazingira yake. Kila sayari inakula inakunywa kupitia ya kwake, kupitia hicho kiumbe dunia. Ndani ya hicho kiumbe dunia tupo viumbe sisi watu, tupo viumbe watu, tupo viumbe wanyama, wapo viumbe wanyama, wapo viumbe wadudu. Na ndani ya hao viumbe tuzungumzie kwa upande wa sisi watu sasa. Sisi watu ndani yetu, ndani ya sisi watu, ndani ya sisi watu Tuna bakteria, tuna minyoo, tuna virusi, tuna vitu kibao viko ndani yetu ndani, na tuna seli zinatembea katika damu ambavyo ni viumbe vingine na viko hai. Sisi tuko ndani ya kiumbe kikubwa ambacho ni kiumbe mbingu. Ndani ya hicho kiumbe mbingu kinakuja kinabeba sayari. Ndani ya hizo sayari zinakuja zinabeba mabara. Ndani ya hayo mabara yanakuja yanabeba nchi. Ndani ya hizo nchi tunakuja tunakuwemo sisi viumbe pia. Na ndani ya sisi viumbe kuna viumbe wengine. Maana yangu ninayotaka kusema ni hivi.
Tunaishi ndani yetu sisi.
Maana yangu ninayoenda kusema ni hivi. Yajue mazingira ili yakusaidie. Ukitumia akili timamu kwa utulivu wa fikra utanielewa, ila hautanielewa sana kama hujawahi kufuatilia masomo yetu. Ila kama uliyafuatilia utanielewa kwa asilimia kubwa, ila hautanielewa 100%. Ila ili unielewe, namba hizo hapo unaweza ukapiga simu na ukauliza maswali. Maana ni nini? Ukitumia akili timamu, ni kweli kabisa tuko chini ya mbingu na tunaambiwa toka tunaishi tunaambiwa mbinguni. Lakini ndani ya chini ya mbingu na sisi tumo viumbe, na kweli hiyo dunia tunasikia kuna dunia, kuna Jupiter, kuna Mars, kuna sayari zingine zingine. Na humu ndani tunajua tuna viumbe watu, tuna viumbe wanyama, kuna wadudu tunaishi nao. Lakini ndani ya sisi watu kumbe tuna viumbe pia. Jibu linakuja ndio. Hao viumbe ni wa shetani au ni wa kwako? Ni viumbe wa Mungu. Lakini mnachangia mazingira katika kuishi kwenu, na hao viumbe walioko kwako wanakula nini? Ndio maana unaweza kauliza, jamaa sasa na mbingu inakula. Sasa viumbe walioko ndani yako wanakula nini? Na ni automatic, sio ni ugonjwa, ndio halisia. Una viumbe wako ndani yako na wanakula. Kuna damu, tulisema kuna damu zaidi ya aina tatu. Japo biolojia amekuwa akizungumzia sana damu mbili, damu nyeupe na damu nyekundu. Lakini wanaisahau damu ya njano ambayo ni blood plasma. Nayo hiyo ni viumbe na viumbe hai, white blood cells and red blood cells, na zote zinafanya kazi. Zinatengeneza mfumo ili uweze kuwa na uishi katika kuishi kwako. Sasa hao viumbe, kuna viumbe wengine bakteria wazuri, hii wanaita microflora mechanism, zinaishi ndani yako na zinakusaidia kukukinga na mengine ambayo sio mazuri kwa upande wako. Nje na hao bakteria kuna minyoo tumboni ili kusaidia hizo H. pylori, Helicobacter pylori ni bakteria wanaokusaidia katika umeng'enyaji wa chakula. Hiyo ni minyoo ambayo inakudhihirishia uwe na njaa, ule, uende kwenye haja zako na wao wapate kaunafuu. Ukiwa unataka kwenda haja lazima na wao waseme, wakishasema kumbe nataka kwenda, unaenda kwenye haja zako. Kiumbe mbingu ndivyo kinavyoishi. Sasa hicho kiumbe kilichoko ndani yako au hao viumbe walioko ndani yako wanatakiwa kukuomba wewe au unamuomba nani? Maana inafika hatua kwa kuwa hao viumbe wako ndani yako unaweza ukawa haujara, kumbe wewe una yako umefunga huko, umeshakorofishana na mke wako, umeamua ufunge umuombe Mungu, kumbe unatesa viumbe wako ndani yako, hamjapeana mawasiliano mazuri, halafu unashangaa viumbe wanasema leo Mungu katusahau. Leo Mungu ametusahau. Wale viumbe si wanahisi Mungu ni wewe, lakini wewe sio Mungu. Yupo Mungu nje na wewe, na sio tu nje na wewe. Yupo Mungu nje na bara, na sio tu nje na bara. Yupo Mungu nje na dunia, na sio tu nje na dunia. Yuko Mungu nje na mbingu. Mungu yuko mbali gani kati ya wewe na hao viumbe wako? Mungu yuko mbali sana. Tunatengeneza mazingira ya kumweka karibu na sisi. Naeleweka? Kwa hiyo sasa kama una njaa, wale viumbe wanasema Mungu ametusahau kabisa. Kama na sisi mbingu inapokuwa ina yake, mvua haijanyesha, tunaanza kupanda milimani kupiga kelele, hasa watu wa jadi. Tunapanda milimani, tunaenda mito mikubwa, tunaenda kwenye misitu mikubwa, tunaenda kwenye miti mikubwa, tunamlilia Mungu. Tunaona mvua Mungu, tunaomba, kumbe mvua hailetwi na Mungu. Mvua hailetwi na Mungu. Mvua ni haja za mbingu. Naeleweka? Mvua ni haja za mbingu. Mbingu inapokula, mbingu inapokunywa, mbingu inapomeng'enya, ndipo neema kwetu.
Wewe unapokula, unapomeng'enya chakula, ndipo neema kwa viumbe wanaoishi kwenye mwili wako. Sasa Mungu yuko upande gani? Tunaendelea. Haimaanishi Mungu hayupo, maana kuna wengine watakatiza nani hii video waseme huyu anataka kuelekea kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo na Mungu ndiye aliyefanya huu muujiza wa maisha tunayoishi. Na ili uweze kuyaishi ule mema ya nchi, inabidi uwe unaelewa mazingira. Unawezaje kula mema ya nchi mazingira huyajui? Huwezi kula mema ya nchi. Kwa hiyo wale viumbe walioko ndani yako wewe, unapokuwa haujara kwa wakati, wanaanza kulalamika. Ndio maana utasikia tumbo linaunguruma. Unasema hapa nina njaa. Kumbe kuna watu hapo wameshapanda mlimani huko wanaenda kumuomba Mungu. Wanaona Mungu hajawapa. Unasikia tumbo linaunguruma yani kwa sauti, unasema hapa tayari na njaa hapa. Hujakaa sawa, maana unaanza kuona tu vitu tunachoma choma. Yaani kama mtu ambaye ana mwaka hajara, mara jasho linafumuka. Hapa inabidi ninywe maji. Unakunywa maji. Ukinywa tu, unasikia wanapokea. Sema asante Mungu kwa baraka zako. Hakika tumekuona. Kumbe ndio umekunywa maji. Unaona viumbe walioko ndani yako wanaridhika na wanafurahi na wanamshukuru Mungu kwa sababu ndiyo ajizi. Sasa maana ya haya ni nini? Najaribu kufafanua haya kwa uchache wa kutengeneza mwendelezo wa kuendelea kujifunza. Ndio maana nimesema kuna wengine somo hili kwao litakuwa gumu sana, ila namba kwa kuwa zipo kwenye za simu, mtu unaweza ukapiga na ukauliza swali lako na ukajibiwa, kwa sababu pengine tunakuingiza chuo kikuu hata la kwanza huna, lakini mfano mdogo huo unatosha kuonesha kwamba ila ni kweli bana, kama ndivyo kwamba na mimi nina viumbe ndani yangu, kumbe na mimi niko ndani ya kiumbe. Tena sio kiumbe mbingu tu, we achilia mbali mbingu. Yaani kuna mbingu, kuna dunia. Na ndio maana wakati mwingine utakapoambiwa kuna habari za kwenda mbinguni, huu unauliza mara mbili mbili, jamaa tunaenda mbingu ya sita au ndio kule mbingu ya ngapi? Au tunaenda mbingu gani? Haya, hii ni mbingu. Turudi kwenye mchoro wa mbingu ya kwanza. Haya ni mazingira yaliyoshikilia mbingu. Hizi mbingu ziko saba. Ndani ya hizi mbingu saba kuna kitu kinachofanya hii mbingu iendelee kuishi na iendelee kuwa na mahusiano na Mungu katika kuishi kwa mbingu hii. Ndani ya yaliyomo ndani ya mbingu moja moja kuna ajizi ambayo inaendelea kutoa mahusiano yake na Mungu na kutoa ajizi na nguvu ili kiumbe kiendelee kuishi na kiwe na mahusiano ya karibu na Mungu. Hicho kiumbe kiko wapi? Hicho kiumbe ndizo kazi za Mungu. Hayo yote niliyosema haimo kazi ya Mungu hata moja. Sasa kazi ya Mungu ni hivi vitu viwili ambavyo viko hapa juu ya mbingu, ambavyo hivi vitu viwili vinakuja katika mifumo ifuatayo. Hivi vitu viwili ndivyo vinavyotengeneza mambo yafuatayo.
Unajua mimi kwanza najiuliza hizi radi, mvua, tunaenda huko.
Kitu cha kwanza nikisema michoro haiko vizuri sana, lakini nikijifunza tu kwa michoro. Hii ndo mazingira na kiko nje ya haya mazingira yaliyotengenezewa viumbe. Maana haya ndo yale mazingira tulisema yaliyo na vimea, haya mamboga mboga hayaishi. Yaani ninaposema hayaishi, si nitumie lugha gani ili tuelewane? Yaani yanamea na kurudi, yanamea na hayaishi. Yaani hayana uishi, yani hayana uishi. Yenyewe yapo tu. Unaweza ukahangaika ukachoma na moto, yanaota.
Na porini yanaishi wazi kabisa.
Yachimbe kabisa na mizizi ondoa, yataota, kwa sababu hayo sio viumbe, ni mazingira. Sababu nyingine nayokupa ujue sio viumbe, ni mazingira. Hayana mawazo, hayana akili, hayang'amui. Hayo yalikuja kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kuneemesha viumbe. Tunaanza kuelewana?
Na ndo hapo mwisho wa siku.
Ila wewe una akili timamu na hao bakteria wana akili timamu, ndio maana wao wanaweza wakaacha mwili wakaenda kuishi kiroho. Haya yenyewe hamna kwenda kiroho wala wapi, ni hapa hapa. Yanamea, yanaliwa, yanakatwa katwa, yanachomwa moto, yanamea tena, yana hivyo hivyo, yani yenyewe yapo. Hayana fikra, hayana mawazo, hayajui zuri, hayajui baya. Yenyewe yapo tu kwa ajili ya mazingira ya viumbe. Ndio haya vimea vilivyoko huku kwenye mazingira yanayotunza hizi mbingu. Ndani ya hayo ni ajizi ya Mungu inayokupa dawa, Mbingu inaugua, inakula dawa na inajua kabisa dawa napata wapi. Mbingu inakula na mbingu inashiba, lakini ulaji wa mbingu na ushibaji wa mbingu na unywaji wa mbingu ni tofauti na unywaji wako wewe kiumbe mtu. Kama ilivyo ulaji wa bakteria na ulaji wa wewe ni tofauti, lakini jinsi mbingu inavyokula na kuneemeka ndiyo neema zinatufikia na sisi. Sasa kazi za Mungu zinafanywa na hivi vitu viwili. Hiki kitu kinaitwa muujiza. Nini? Muujiza. Na hii ni nguvu. Ndani ya huu muujiza kuna tu vyumba vyumba, ni vipengele. Kuna mtu anahitaji muujiza wa radi, kuna mtu anahitaji muujiza wa mafanikio, kuna mtu anahitaji si muujiza wa uponyaji, kuna mtu anahitaji muujiza wa utajiri, kuna mtu anahitaji muujiza apate wake wazuri, kuna mtu anahitaji muujiza yeye, yote yako hapa na yanakamilika yote kwa uweza na nguvu. Hii ndiyo nguvu. Hii nguvu inapokuwa imeusukuma huu muujiza, ndio unaoneemesha vilivyoko humu. Ndio maana unaona inaangazia mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya viumbe, mazingira halafu na mbingu yenyewe na tumbo la mbingu zote saba yanaangaziwa na muujiza na nguvu. Sasa wakati mwingine tunapokuwa kwenye maombi yetu, enyi nguvu tuboresheni mazingira, mtu anajiuliza tunaomba na nguvu siku hizi. Enyi nguvu tupatie tunachokitaka, tufanyeni kuwa wazima katika hili na kututenga na uoga wa ufu katika hili. Enyi nguvu mlio rasmi katika kuishi. Urasmi wa nguvu katika kuishi ni huu hapa. Hapa kwenye hivi vitu ndipo kuliko na vitu vinavyoleta mwangwi wa maisha ya hawa viumbe walioko huku, kuanzia hiyo mazingira yaliyoletwa kwa ajili ya viumbe na viumbe wenyewe. Unaweza ukashangaa, unaenda kwa mtaalamu au mtu ambaye ana uwezo mzuri wa ibada, anakuombea maombi ambayo hujawahi kuyasikia toka umeishi. Unaanza kusema jamani, ndio nimeshaingia kwa shetani. Anakuombea maombi ambayo anataja hizi nguvu, anataja hizi miujiza, kila kiboksi anakitaja. Na hii miujiza kwa michoro ya kawaida katika haya masomo wameandika nguzo 15, ambayo hizi nguzo 15 zina majina yake na zina kazi zake, ambayo inaongezwa na huu na hii nguvu. Hivi vitu viwili ndizo kazi za Mungu. Ukiona mtu anakuja nyumbani kwako anasema mimi ni mtumishi wa Mungu, mwambie ndugu, wewe huwezi kuwa mtumishi wa Mungu hata kidogo. Mbingu yenyewe haijapewa sifa ya utumishi wa Mungu. Vinavyomtumikia Mungu ni hivi vitu viwili. Mtu anakuja kudanganya, ukaende kwenye kanisa lao na kudanganya mtumishi wa Mungu. Anaweza kufanya hizi kazi vinavyotoa hivi. Hivi ndio vinatoa oxygen, hivi ndio vinatoa hewa nzuri, hivi ndio vinatoa si nini, hivi ndio vinaongoza na kucontrol kila kitu kilichoko kwenye uishi. Sasa kama ndivyo vinaongoza kila kitu kilichoko kwenye uishi, Mungu naye anafanya nini? Na yuko upande gani? Maana hivi vyote ni vitu vyake. Yuko nje na hivi. Siku napopiga magoti unaanza kusema niko mbele yako e Mungu nikiomba 1 2 3. Umekosea. Huna location sahihi. Huwezi kuwa mbele ya Mungu katika mzunguko na mfumo huu. We mbele ya Mungu utakuwa umekaa wapi ili uwe mbele ya Mungu kwenye mfumo huu? Ili uwe mbele ya Mungu na kuwa umekaa maeneo gani? Ikiwa hata hapa kwenye hii nguvu na kwenye hii ajizi hayuko hapa, wala hayuko humu kwenye tumbo la mbingu, wala hayumo kwenye mbingu hii ya kwetu tunayokaa. Sasa unaposema niko mbele zako e Bwana au niko mbele zako Mungu, na umekaa umesimama upande gani? Kwa jibu ni kwamba hauwezi kuwa mbele ya Mungu, ila uko mbele ya Mungu. Niliwahi kuambia ya Mungu yaendelee kuwabariki. Tumekuwa na maneno hayo kwamba I say ya Mungu yaendelee kubariki, ya Mungu yaendelee kukufariji, ya Mungu yaendelee. Ndiyo haya hapa. Haya ndiyo ya Mungu haya. Ya Mungu, ya Mungu mpaka dunia ya Mungu, ya Mungu mpaka sisi ni ya Mungu. Niko mbele ya yako nikikiri kwa mwili na roho, ewe Mungu mkuu wa ukuu uliotukuka. Utukufu nilieleza pia, nikasema utukufu ni nini? Utukufu ni nyongeza. Na mtukuza fulani, yani nimekutukuza. Kukutukuza ni kitu cha kawaida na ni sawa.
Kwa nini? Na kuongezea. Na kuongezea kutoka wapi? Kwenye utukuka. Utukuka hauna nyongeza. Na utukuka uko kwa Mungu. Ukuu hauna nyongeza. Ukuu uko kwa Mungu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.